Maisha ya binadamu huchanua na kusinyaa kutokana na ujasiri wa binadamu mwenyewe. Maisha ya binadamu ni 10% tu ya kile anachokipata na 90% ni ya kile akifanyacho katika kukabiliana na hali ya kupoteza. Ni wazi sasa lengo kuu la maisha ya binadamu ni kuwa na furaha. Ndiyo maana tunajilinda na magonjwa kwa sababu kuumwa hakufurahishi. Tunajitahidi kuwa wasafi kwa sababu uchafu haufurahishi. Tunapambana kuwa na maisha mazuri kwa sababu maisha mabaya hayaleti furaha. Tunaumia tunapopoteza wapendwa wetu kwa sababu uwepo wao ulileta furaha kwenye maisha yetu. Basi kumbe binadamu hapaswi kupima maisha yake kwa idadi ya pumzi ivutayo, bali kwa idadi ya hatua achukuazo katika kuitafuta furaha hiyo, hata katika mazingira ya huzuni. Ni vigumu sana, lakini ni ukweli kwamba ambacho hupendezesha maisha yetu ni changamoto, na kinacholeta maana ya maisha ni ile hali yetu ya kukabiliana na changamoto hizo. Basi bila changamoto, maisha yetu yanaweza kupoteza maana yake halisi. Hiki ndicho kinachosababisha kutopaswa kutazama tulivyo navyo, kwa sababu vinatufanya kujiona tuna ziada, bali tutazame tulivyovikosa ili kukuza hali yetu ya kuhitaji tena na tena. Maneno yote niliyoanza nayo ni sehemu ya mtiririko wa kazi ngumu niliyojipa kuifanya kwa mama yangu Janeth Magufuli. Ni ngumu sana kwa sababu maisha ya binadamu hayana mbadala na tunaishi mara moja tu hapa duniani. Ni ngumu kwa sababu hakuna maneno ya kumwambia mtu aliyempoteza mwenza wake waliokaa pamoja kwa zaidi ya miaka 30. Lakini kila nikirudia kuisoma Zaburi 27:10 napata nguvu ya kukwambia neno mama yangu Janeth Magufuli katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ya kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Nimechagua Isaya 41:10 isindikize maneno yangu kwako. Inasema hivi: basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Na hata Yohana 14:18 imeandikwa hivi: sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu na tambuo cha Mungu wako na imani ulionayo katika Ukristo wako. Basi sina shaka kwamba sitokuchosha na vifungu hivi vya Biblia. Kama hivyo ndivyo, basi naongeza na vifuatavyo: Yohana 1:5, Kumbukumbu la Torati 31:8, Zaburi 62:8 na Yeremia 29:11, kwamba usiogope, kwa maana yeye Mungu yupo pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana Mungu yeye ni Mungu wako. Naam, atakusaidia na kukushika kwa mkono wake wa kiume, kwa sababu ni haki yake. Kwamba yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hutapungukiwa wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike mama yetu, kwa kuwa hata na sasa katika hili tunafahamu kuwa utakaa ndani yake, kwa kuwa umetushirikisha roho yake na yu karibu ya wote wamuitao. Kama asingekuwa msaada wetu, basi nafsi zetu katika yote magumu yaliyotupita zingekuwa kimya. Basi ingawa falsafa za kawaida za maisha zinatulazimisha kuamini kuwa lengo la maisha yetu sisi binadamu ni kutafuta furaha, lakini maisha yenyewe yanatukumbusha pia kupitia vifo vya wapendwa wetu kuwa lengo lingine lililojificha ni kujifunza kukubaliana na hali mbadala tunapoikosa furaha tunayoitafuta. Basi hata na hili litapita kama yalivyopita mengine yaliyotokea katika maisha yako. Huu ni mkuki mwingine unaotoa maana ya uzoefu wako katika maisha kwa mujibu wa umri wako ulioishi hapa duniani. Basi ninapomaliza maneno haya, naomba kukwambia sisi wa Tanzania tuko pamoja na wewe katika huzuni hii kuu, kwa kuwa hata sisi tumempoteza baba yetu. Tunaumia kwa kiwango kile kile unachoumia, kwa kuwa tuliyempoteza aliwasha mwanga wa kufufua matumaini yaliyopotea kwa ndugu zetu kule Liamkena Makambako, akaibua tumaini jipya kwa bibi zetu kule Dongobesh Babati, akaruhusu zalendo waliokata tamaa pale kwetu Chanika Handeni Tanga uote upya katika mioyo yao, akawafanya vijana wenzetu wa Mbalamaziwa Iringa kuona ufahari kuitwa Watanzania. Alikuwa swaiba wetu zaidi ya swaiba wa Jebi. Sauti yake tunaisikia mno kuliko ya Manka wa Crazy GK. Mungu akupe nguvu mama yetu, kwa kuwa wewe ni mwalimu, basi utanifundisha cha kusema kama hata na hiki hakikustahili kusemwa. Mimi Special Kabwanga na Noel Nguzo na Watanzania wote tupo pamoja na wewe mama yetu Janeth Magufuli.